Uko fiti? Mambo namna gani? Niko poa leo nimeshinda freshi. Lakini weather ndio imekuwa mbaya. Leo kumekuwa na mvua nyingi sana. Lakini sasa buda, mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Kitu nataka nikuambie ni hiki. Mazee, life ya wakati wa Kenyatta na wakati wa Moi naona kama ilikuwa mzuri kidogo. Sana sana wacha tuseme wakati wa Moi, manake enzi za Kenyatta tulikuwa bado hatujafika. Tulisikia tu, lakini wacha tuseme Moi. Kwa nini sema hivyo bwana? Vijana wa Uhuru ni balaa. Wanasema digital. Ati they born digital. They were born digitally. But we are born analogically. Analogically. Umenipata kweli ama nimesema nini? Hata mimi si hata msielewi. Lakini nimesema, lakini nafikiri umeelewa digital na analog. Analog and digital. Vitu viwili. Vijana wa analog ni vijana walikuwa wanatii sana kuliko hata digital. Bwana, sisi tulikuwa nakumbuka tukienda shule waweza enda hata njaa, lakini mwanangu kibuku unabukua mbaya, uko serious na buku. Ukifika jioni unaonyesha penye umu hakiko. Kama hakuna viboko unaonyesha penye umefanya kazi na ukasaishiwa na mwalimu. Lakini sasa wacha buda akuuliza alafu umwambie hakuna. Alafu walikuwa wana investigate na kuacha kwa nyumba. Anaenda anauliza rafiki yako, "Oi, leo mmefanya nini? Mlipewa homework?" Ambia tulipewa, ushafanya yako eh. Buda wacha kuje kwa nyumba. Ni moto, moto wa kuotea mbali. Hata ilikuwa ikifika umetumwa mzazi, unaogopa. Kwa sababu wewe naweza ita mzazi. Kama wewe nafika na misasi kule shuleni, wewe naweza pigwa, wewe naweza kanyagwa kama ile matope ya kukandika nyumba. Nafikiri wewe na kusajua hiyo nyumba. Ile nyumba wewe nakandika matope kama kule Ingo. Kule Ingo watu nakandika nyumba na matope ile ya kukanyaga. Unaweza kanyagwa mpaka wewe natoka vumbi. Unaweza pigwa karibu na walimu yote. Walimu yote naweza piga wewe. Sasa mimi kusauliza namna hivi. Kwa nini watoto wa analog walikuwa wanatii sana? Ni kwa sababu wazazi wao walikuwa strict. Alafu viboko omera. Mzazi naweza chwado wewe, mzazi naweza pigwa wewe, wewe naweza pigwa mpaka wewe naungua, mpaka wewe kiona mzazi namna hivi baba, unaweza fikiria wewe kufanya kosa na kumbe bado wewe bado fanya kosa. Wewe naweza fikiria kumbe wewe kusaona setani, kumbe bado kuona setani. Sasa kama wewe unaona mzazi naona fikiria kusaona setani. Je, kama unaona setani si wewe unaweza kimbia? Lakini hata hivyo tunashukuru viboko vilifanya kazi, wazazi walitusaidia. Sasa ingekuwa iko jeuri. Sasa ingekuwa iko hapana sikia. Sisi saa hii ingekuwa inasumbua. Hey, ilikuwa kama wewe na hata jirani ukiongea na yeye mbaya, yeye naweza tandika wewe, na usiende kusema kwa msasi chako. Kama wewe unaenda sema msasi kwa msasi chako, wewe naulizwa wewe kusafanya nini, kusafanyia jirani nini? Ati oh, mimi siku lala chini. Wewe mwambia mimi ukweli, yeye ni mtu kubwa, yeye huwezi piga wewe bure mpaka wewe iko fanya kitu. Sasa mpaka ukuwe makini.
Unashangaa wewe unakula viboko mpaka na wewe nashindwa kukaa wiki eh, wiki eh. Yeye naweza eh. Kuna mtu naita mimi hapa, ndo maana mimi nasikia naitika. Sorry. Ngoja kidogo. Sasa mimi walikuwa wanasema hivi, watoto ya digital iko tofauti sana na watoto ya analog. Watoto ya digital baba iko kichwa ngumu. Yeye anaweza jibu mwalimu. Yeye anaweza pigana na mwalimu. Yeye anaweza kosa fanya kazi ya mwalimu. Yeye anapewa na kwa shule. Alafu kama yeye na mwalimu natukana yeye, nakuja na mama yake, mzazi yake. Yeye mzazi yake kama anakuja pale, unasikia? Kwanza sana sana watoto wa Kiswahili. Ah, wanipigia mtoto kwani? Alafu wajua mzazi ashika vidole na uko na mtoto wako hapa anakuona. Alafu baadaye kwa jeuri kule unaanza kusema oh. Ah, Ali, unipigia mtoto kwani? Utakoma tabia hizi utaziacha mwanangu wewe sijui. Ah, za nini? Mimi naomba Oboko arudishwe kabisa. Watoto unapigwa kabisa, wao wanasika adabu. Akuwe na heshima kwa mtu kubwa. Kwa nini wao wanapana hii analog ina kusaribu maneno kubwa? Sasa hii kusafanya watu hapana sikia. Shuleni watu siki kitu kwa sababu hakuna Oboko. Mimi kitu naomba jamani, kama Oboko naweza rudi, rudisha Oboko, watoto wapigwe, wao wanaumia kama watu wa analog. Sasa wao na wewe uniambie mtoto wa digital anaenda, yeye anaenda shuleni simu kubwa namna simu kubwa. Haya, mtoto ya analog alikuwa hajui nguo mpya, alikuwa hajui. Mtoto ya digital yeye hajawahi sona, sasa hajawahi enda shuleni na matochi, yani nguo iko piga crack, hata hakuna crack, iko natoboka na wewe naenda shule namna hiyo. Hajawahi. Lakini ukiniambia mtoto ya digital yeye hakuna kitu najua, kuna kabisa. Mtoto ya analog iko najua, iko thinking capacity yake iko very high, not digital. Digital is very low, like a battery kama unaweka kwa simu na kuisa charge na kuisa namna hiyo. Sasa mimi namwambia watu sana sana, Magoha, rudisha Oboko, rudisha Oboko, watoto nachapwa, wao wanasikia maneno. Naitwa Magoha ama Koa. Hii jina yako iko ngumu. Mimi wanataka wewe narudisha Oboko, watoto napigwa boko alafu na wao nasika adabu. Mimi iko tu na hiyo kwa saa hii. Mimi taongeza ingine kama mimi atakuwa nayo. Kama wewe kusapenda hiyo, hebu jaribu kuniunga mkono kuambia huyu Magoha anarudisha Oboko. Watoto digital kusharibu mambo, shakuwa wezi. Namuibia mimi, namuibia kila mtu. Mimi panataka hiyo maneno kabisa. Kabisa. Mimi panataka.